Kenya na Tanzania zimekuwa zikishindana muda mrefu kwenye muziki, lakini sasa ukweli umewekwa wazi. Yaani ni nani kati ya wasanii wa Bongo Fleva wanaosikilizwa zaidi nchini Kenya mwaka huu 2025? Je, Diamond Platnumz bado anatawala au vijana kama Marioo na Jay Melody wamegeuza meza? Leo tunakuletea countdown ya wasanii 10 wa Tanzania wanaopendwa zaidi nchini Kenya, kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Usiondoke, maana namba 1 itakushangaza sana mtazamaji wangu. Namba 10 ni Alikiba. Mzee wa Seduce Me bado hajapotea kwenye ramani na rada za Kenya. Pamoja na changamoto nyingi kwenye career yake, Alikiba bado amebaki kuwa mmoja wa wasanii wa Tanzania wanaosikilizwa zaidi nchini Kenya. Wakenya wanampenda kwa sababu ya consistency na ubora wa nyimbo zake za mapenzi.
Alikiba, una familia yako Kenya, lakini pia una mashabiki wengi sana Kenya. Kenya kilichotokea pengine wewe kingekupa wasiwasi kwa sababu una familia kule. Chochote ambacho ungependa kuambia watu wa Kenya kwa kile kilichotokea?
Na uzuri uliingia hadi Insta live ukatoa comment yako kuhusiana na Kenya.
Ukawa unafanya hivi kwamba hii niko pamoja nanyi.
Ya, lakini unajua kinachowagusa wa Kenya kitatugusa na sisi. Umeelewa eh? Kwa sababu sisi majirani zetu, especially mimi na familia, mimi najirefer kama Kenya ni my second home. So kama wanaumia na mimi nitaumia. Umeelewa eh? Kwa hiyo unajua mimi niko huku lakini wao wanaelewa kitu gani kinawafanya waweze kuandamana. Nilivyokuwa nimekwama kwenye ndege nilikwenda kulala hoteli. Umeelewa eh? Sikuweza kulala airport. Lakini wakati narudi driver nilikuwa namuhoji mimi mwenyewe. Unajua sasa hivi nimekuwa kama nyinyi.
Unamiliki media.
Sometimes nataka kujua challenge inakuwa wapi. Akaniambia bwana, akawa anazungumza kwa uchungu kweli. Nikajua kweli jamaa wako serious. Lakini vile vile tunatofautiana sisi na Wakenya. Way far kabisa. Mbali kabisa, hatuwagusi na sidhani hata ipo siku tutakwenda kuwagusa Wakenya.
Kwenye upande gani?
Kwenye upande wa uzalendo. Ni wazalendo, sisi tunazungumza kwa maneno, wao wanafanya vitendo. Wa uzalendo hatuwagusi hata robo. I wish kila mtu, kwa sababu imagine mtu hata kwenye simu yake ameweka password Kenya the best. Nimemwomba tu hotspot. Nilikuwa na line ya South Africa kwenye simu yangu.
Nafasi ya 9 ni Abigail Chams. Kutoka kizazi kipya, Abigail Chams ameibuka kama sauti ya kipekee. Licha ya kuwa mpya kwenye game, amefanikiwa kuvutia mashabiki wengi kutoka nchini Kenya kwa staili yake safi na kolabo zake kali. Ni wazi kuwa future yake iko sawa huko mbele. Namba 8 ni Jay Melody. Anajiita Love Expert na kwa kweli wa Kenya wamethibitisha hilo. Jay Melody amegeuza Kenya kuwa soko lake la pili. Ngoma kama Nakupenda na Sugar zimetawala sana kwenye redio na mitandao ya kijamii. Namba 7 ni Mbosso, Muhindi mweusi au sauti ya dhahabu. Mbosso ni mmoja wa wasanii ambao wa Kenya hawawezi kuchoka nao. Mziki wake wa mapenzi unaendelea kufunika kwa streaming platforms na show zake Nairobi na Mombasa zimekuwa zikijaa kila mara.
Kama unampenda Mbosso Khan, weka mkono wako hivi nikuone. Weka hivi. Alafu twende Kwale, twende Mombasa. Kwale! Kwale! Kwale!
Namba 6 ni Juma Jux, ukipenda muite mfalme wa R&B kutoka Bongo. Juma Jux amekuwa gumzo sana nchini Kenya, hasa kwa watoto wa kike. Kwa sasa ana zaidi ya wasikilizaji milioni 9 kwa mwezi kwenye mtandao maarufu wa YouTube Music, na sehemu kubwa ya hao mashabiki wanatoka Kenya. Hii inaonyesha jinsi gani mashabiki wa Kenya wanavyomkubali Jux.
For all my exes, wanawake wangu wote, kila mwanamke mimi na fall in love.
You love too hard.
Mi nikipenda mtu wanapenda kweli na nabaki mtupu. Nasahau mapenzi yana maumivu, oh siachi tu. That's the chorus. Kwamba nikimpendaga mtu nampenda kweli, yani wote Nampenda. Yaani hamna mtu ambaye simpendi. Na naposema kwamba nakumbuka sura yako, nakumbuka nini yako, ni kitu kizuri. Kama wewe umeshawahi kuwa mwanamke wangu officially wa Jux, wewe ni mwanamke bora.
Oh yeah?
You're a good girl. Kwa sababu you can't just date Jux if you're not a good girl.
Oh yeah?
You understand?
Oh yeah?
You have to be a good girl. Kwa hiyo wewe ni mwanamke bora, ni mwanamke mzuri, ila binadamu, kila binadamu ana mapungufu, hamna binadamu ambaye yuko sawa.
Yeah.
Lakini hadi unapitishwa kwa kigezo cha kuwa girlfriend wangu, na mimi nasema kabisa huyu ni official girlfriend wangu Public.
Na kwenda public.
Wewe ni mwanamke bora tayari.
Namba 5 ni Marioo. Hapa hakuna ubishi. Marioo ndiye rising star anayepiga hatua kubwa zaidi nchini Kenya. Amepokelewa kwa shangwe kupitia hits kama Mi Amor na anapendwa. Ameingia kwenye top 5 kwa nguvu zote. Namba 4 ni Zuchu ambaye ni queen wa Wasafi. Zuchu ndiye msanii wa kike wa Tanzania anayesikilizwa zaidi na Wakenya. Nyimbo zake kama Sukari na Mwambieni zimepata mamilioni ya views kutoka Kenya, na mara nyingi yeye ndiye msanii wa kike pekee kwenye countdown kama hii.
Collaborate na my Kenyan brothers, H Art the Band, and I want to invite them on stage ili tuimbe wimbo wetu kwa pamoja for the first time. Are you guys ready? So help me give them a warm welcome, my brothers from Kenya, and we have a dope song in my album, Peace and Money. Do you know the name of the song? Inaitwaje? Inaitwaje? Inaitwa Tinini. Thank you so much.
Namba 3 ni Harmonize aka Konde Boy Jeshi. Harmonize hajawahi kushuka kwenye chati za Kenya. Kila mara anapotoa ngoma mpya, Wakenya wana show love kwenye views na streams kibao. Energy yake na style ya collab alizofanya zimefanya awe miongoni mwa top 3.
Sana. Pengine unaweza tuambia, what do you love most about Kenya?
A lot. A lot.
What do you mean a lot?
Like, beautiful ladies, especially I'm single, so it's like ready to go.
You're single right now. So wasichana wetu wa Embu wakungoje pale.
Ready to go. I just want to fall in love.
So you're ready.
I love love.
Okay, Harmonize. Watu wa pale Embu, you have beautiful ladies pale. Ina maana wako na chance ya kupata Konde himself.
No, of course, I love love. I told you, I love people. I love people more than money, so it's like pressure. Let's do this.
Okay, you've said that you love Kenya. There was a time that you are here in Kenya and you had an event in Naivasha and you said that Konde Gang headquarters itakuwa pale, but bado hatujai kusikia hiyo story.
Yeah, it's a process. Unajua process, money, investment. Unajua kama unavyojua kwa mambo ya election nini.
Namba 2 ni Rayvanny. Vanny Boy ndio Next Level Music CEO. Rayvanny ndiye msanii anayekimbiza sana nchini Kenya. Kila nyimbo yake ni trending. Anajulikana kwa uwezo wake wa kuimba na kuandika hits zinazovuka mipaka. Kwa sasa yeye ndiye msanii wa pili kusikilizwa zaidi na Wakenya.
Ambia Kasipul kitu.
Kasipul mwanangu sana. Ingawa kila siku mimi nikiangalia, kwani lazima niseme. Rayvanny mtoto mdogo yule. Mtoto mdogo ana kitu gani?
Uko na kitu?
Mtoto mdogo anakuja Nairobi kaenda kula Sabina Joy. Big fan wa
Wazi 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 wazi. Welcome in.
Alafu nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz. Hapa hakuna ubishi, Simba ndiye kinara. Diamond Platnumz ameshikilia nafasi ya kwanza kama msanii wa Tanzania anayesikilizwa zaidi nchini Kenya, akiwa na zaidi ya views milioni 123 kwenye mtandao wa YouTube Kenya mwaka uliopita. Mfalme huyu bado hajapoteza kiti chake.
Siwezi kuchukia Kenya kwa sababu Kenya nyumbani kwetu. Unajua mtoto wangu sasa hivi wa mwisho tokea hapa Mkenya pia, kwa hiyo ina maana siwezi nikafanya. It's just nafikiri tu Mungu mpangaji. So alipanga mwanzo tukafanya ile, tutafanya na nyingine na nyingine, nafikiri zitakuja nyimbo nyingi tu mimi na wanamuziki wa Kenya.
Hawa ndo wasanii 10 wa Tanzania wanaosikilizwa zaidi na kupendwa na mashabiki wa Kenya mwaka 2025. Swali ni je, Diamond ataendelea kutawala kwa miaka ijayo au vijana kama Marioo na Jay Melody watachukua nafasi hiyo? Niachie maoni yako kwenye comment section na usisahau kutufollow au kusubscribe hapa Mizuka Media kwa updates zote za mastaa, muziki, siasa na lifestyle ya kila siku. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.